Hassan Mbaraka Hassan anaipenyeza sasa pembeni kule, nafasi kwao vijana Ihefu, anapiga vipi? Sio, ni Hamisi Musa, Hamisi Musa ambaye anaweka chuma kile cha kwanza na kuwatanguliza Mbogo Maji, anaweka kamba ile ya kikatili kweli kweli. Vijana wa JKU wako hoi bin Taban, wakicheza kwa madoido kweli kweli. Ni mpira ambao unakwenda kuanzishwa tena na vijana. Tazama ambavyo ilitengenezwa vyema ile na Dane Mbunda na ikamfikia Hamisi Musa tani kwao huko wakimuita Mbappe, na kuisindikiza bila kupoa kwa uwezo mkubwa kweli kweli. Unaweza kusema alijitayarisha kwa kile ambacho kinamkuta. Ilikuwa ni pasi ya upendo maridadi kabisa.
Ihefu wanapata goli la kuongoza.
Ni mpira kona ambao unakwenda kuchongwa kwenye lango la Ihefu Mbogo Maji, unajazwa ndani mpira ule, lakini bado anacheza mwingine ule unababatizwa. Ni Mbogo Maji tena na kuwauliza, mnakimbiza mwizi, imefunga mlango vijana wa JKU. Imechezwa nzuri ile sasa, nafasi yao vijana wa Mbogo Maji, anaweka mpira, ni yeye, ni yeye, ni yeye, inawekwa chuma ndani ya kamba. Ni Athuman Salum ambaye anaweka kamba chuma ya tatu, kicheza style yao ile vijana wa Mbogo Maji. Nasri Hamisi jaribu, yeye haelewi kile ambacho kimefanyika. Waliulizwa maswali, kimbiza mwizi, mmefunga mlango.
Ihefu wanapata goli la pili kwa kupitia mchezaji wao Salum Gustavo.
Hao ni wachezaji ambao wote wameingia kambani. Anthony Ambrose anaujaza mpira ule sasa, ni nafasi kwao vijana wa Mbogo Maji, amewekwa chini kwa chini na mwamuzi. Ni vile ambavyo ameenda kuchezewa madhambi Athumani Salum, mfungaji wa bao ni Iman Jackson Ngunga. Ngunga! Ni goli lake la tatu la mkwaju wa penalty, akiongeza akaunti yake kuwa inakuwa kila siku iwezekanavyo, akipiga saluti. Ni chuma cha tatu kwa Mbogo Maji, lakini ni goli la tatu kwa Iman Jackson Ngunga. Mlinda mlango Nasri Hamisi haelewi kabisa. Tazama penalti ile ilipigwa kiufundi kweli kweli. Ni Iman Jackson Ngunga.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.